Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Mulhim TV, karibu tena katika kipindi chako cha Wema katika Uislamu, kipindi ambacho basi kinatukuelimisha pamoja na kukufundisha mambo mbalimbali kabisa yenye kuhusiana na Uislamu. Lakini pia bila kusahau kipindi hiki kinaongozwa pamoja na kusimamiwa nami mtangazaji wako Hamisi Saidi Kabuma kutoka hapa hapa Mulhim TV. Leo basi katika kipindi tuna mada ambayo unaosema as-sab'atu huquqi zawjatu li zawjiha. As-sab'atu huquq zawjati li zawjiha, ikiwa na maana kwamba mambo saba ambayo mke anafaa au yanampasa amfanyie mume wake. Mambo saba ambayo mke anapaswa kumfanyia mume wake. Je, ni mambo gani saba hayo ambayo mke anapaswa kumfanyia mume wake? Leo kulingana na muda tutaangalia mambo makubwa manne katika hayo saba. Ni yapi katika hayo saba hayo manne? Basi tuende sambamba mimi na wewe mwanzo mpaka mwisho kipindi hiki nikwambie. Karibu sana. Ndugu yangu Muislamu, katika jamii zetu za sasa hivi mara nyingi kumekuwa na matatizo makubwa sana, hususan katika swala zima la ndoa. Mara nyingi katika ndoa za watu wengi zimekuwa zina migogoro, migongano, hakuna maelewano, hakuna masikilizano. Chanzo kikubwa kifuatilia, unakuta kwamba mke ama mume hajui ana haki zipi kwa mume wake. Utakuta mume hajui mimi nina haki zipi kwa mke wangu, wala mke hajui nina haki zipi kwa mume wangu. Sasa leo biidhnillahi tutaangalia mambo katika ile saba, tutaangalia manne katika siku ya leo. Jambo la kwanza ambalo linasababisha kwamba watu washindwe kuwa na maelewano, ndoa iwe kuwa na mivurugano, na endapo basi ukimfanyia mambo haya saba, mke unapaswa umfanyie mume wako katika mambo hayo saba, lakini leo tunaangalia haya manne. Jambo la kwanza, almusahabatu bilqanaa. Jambo la kwanza, almusahabatu bilqanaa, ikiwa na maana ya kwamba mke anatakiwa aishi na mume wake kwa kumshiba. Haki hii lazima mke akupatie wewe mume, kwamba mke lazima aishi na mume wake kwa kumshiba. Almusahabatu bilqanaa. Mke aone ya kwamba huyu mume wangu nilokuwa naye ndo yeye, sina mwingine zaidi yake yeye. Aone kwamba yani ameumbwa kwa ajili yangu mimi, awe na bahati ya kumpata mtu kama wewe. Kwa hiyo katika zile haki saba mojawapo tunaambiwa kwamba almusahabatu bilqanaa, mke lazima aishi na mume wake kwa kumweka moyoni, kwa kumtosheka, kwa kumshiba, kwa kuridhika naye. Jambo la pili tunaambiwa alhusnu sam'i, kumsikiliza. Mke lazima kusikilize wewe mwanaume, ama mke yapaswa umsikilize mume wako nini anachokuambia. Alhusnu sam'i, mke lazima amsikilize mumewe. Na Allah kwenye Qur'ani anatuambia arrijalu qawwamuna 'ala nisa, wanaume ni wa viongozi ama ni wasimamizi juu ya wanawake. Mara nyingi tunafahamu ya kwamba unapokuwa kiongozi, kiongozi hujisikia raha pale anapomtuma mtu alikuwa chini yake afanye jambo na alitekeleze. Ndivyo ambavyo ilivyokuwa kwa sisi wanaume. Mume anajisikia raha pale anapomwambia mkewe kwamba jambo fulani fanya, basi mke natii na anafanya. Jambo fulani usifanye, mke natii na anakuwa pia vile vile hafanyi. Lakini pia itakuwa jambo la kushangaza kwamba mke unaambiwa na mume wako jambo fulani usifanye, wewe ndo unalizidi kulifanya. Ila angalizo, mke, mume anapokushauri kwamba ufanye jambo fulani lenye kumuasi Mwenyezi Mungu, hapo huruhusiwi kumsikiliza. Hata kama mume wako unampenda kiasi gani, mume wako ni mcha Mungu kiasi gani, maadamu anakuamrisha mambo ambayo yenye kumuasi Allah tabaraka taala, labda mwende mkaroge mathalan, mkaroge mwe washirikina, labda mwende mkafanye mambo ambayo kwa tofauti kinyume na dini inavyotaka, una haki ya mke kumkatalia mume wako. Lakini jambo la pili, mke lazima ufahamu kwamba alhusnu sam'i wa taa, mke inapasa umsikilize na kumfuata na kuambia mume wako. Jambo la tatu, at-taa. Jambo la tatu tunaambiwa at-taa maana yake ni kumheshimu mume wako. Katika yale mambo saba, jambo la tatu tunaambiwa kwamba at-taa, mke yampasa amheshimu mume wake anachomwambia. Inakuwa ni jambo la hatari sana kama mwanamke hatomheshimu mume wake ndani ya nyumba. Lakini leo hii cha ajabu, wanawake wengi badala ya kuwastiri waume zao, aibu za waume zao na kwenda kuzitoa hadharani. Leo mwanamke anajisikia kwamba anaweza akazungumza chochote kuhusu mume wake, kwamba mume wangu mimi bwana, mamangu yule mume wangu si suruali tu, Hana shughuli yoyote, mume mwenyewe bwana yuko hivi yuko vile. Hapana ndugu yangu mwanadada, unachotakiwa kufanya wewe, aibu ya mume wako uistiri. Huku ndiko kumheshimu, aibu yake unahifadhi, matatizo yake unamstiri. Kwa hiyo lazima umheshimu mume wako. Kwa jambo la kwanza, almusahabatu bilqanaa, mke lazima uishi na mume wako kwa kumtosheka ama kwa kumshiba, kwa kuridhika naye. Jambo la pili, alhusnu sam'i. Alhusnu sam'i, lazima mke umsikilize mume wako nini anachokuambia. Na jambo la tatu, ataa, lazima mke amheshimu mume wake. Jambo la nne, almuraatu anfi, kuchunga pua ya mume wako. Walmuraatu ainaihi, na kuchunga jicho la mume wako. Jambo la nne, kuchunga pua ya mume wako haimaanishi kwamba yani wewe kazi yako uchunge pua yake tu muda wote. Hapana. Kuchunga pua, la yashumanna mink illa atyaba rih, asisikie harufu yoyote isipokuwa harufu nzuri kutoka kwako wewe. Yaani kwamba mwanamume anapokuwa karibu na wewe asikie harufu nzuri, akuone mkeo unanukia, unapendeza. Lakini sio mwanamke unakwenda kwa mume wako unanuka mimoshi ya mapishi jikoni. Mke tangu asubuhi hujakoga kwa mume wako, inafika kipindi mpaka mume na kuna kinyaa. Subhanallah. Kwa hiyo kwa maana nyingine, almuraatu anfi, kuchunga pua ya mume wako, kwa maana nyingine lazima hapa mwanamke awe msafi. Jamani, kuna wanawake wengine wachafu jamani, kuna wake wengine ni wachafu mno. Mume msafi mashallah, lakini kuna wake wengine ama wanawake wengine ni wachafu. Kwa hiyo mume anaposikia harufu mbaya kwako wewe, ima chumbani kwako, ndani ya nyumba, au hata wewe mwenyewe, lazima atasikia kero kwako wewe. Kwa hiyo almuraatu anfi, lazima uchunge pua ya mume wako muda wote, akuone msafi, unanukia, unapendeza. Walmuraatu ainaihi, na pia uchunge jicho la mume wako. Jambo la nne hilo, pia uchunge jicho la mume wako kwamba asiangalie jambo lolote baya isipokuwa jambo zuri kwako wewe. Akikuona mke wake anapata raha, akikuona na furahi kwa maumbile ambayo ulikuwa nayo. Lakini sio mke unaamka asubuhi alivyokuacha mume mpaka anarudi bado kwa vile vile. Mwanamke wewe hujajipendezesha, wewe hujaoga, hujafua, hujavaa nguo ambayo nzuri yenye manukato mazuri, mume aje akuone aone kabisa kweli yeye hapa nimeoa. Kinyume chake mume anakuja kukuona wewe kama vile ni kituko tu mwisho wa siku. Kwa dada yangu ambaye sasa hivi umeolewa, upo katika ndoa, mama yangu ambaye sasa hivi upo katika ndoa, zingatia haya mambo manne. Wallahi thumma wallahi, katika yale saba, katika haya manne ya leo ukiyazingatia kuanza leo hii, umheshimu mume wako, ishi naye kwa kumshiba, kumtosheka kabisa, umsikilize anachokwambia, uchunge jicho lake na lichunge pua yake, kwamba jicho kwamba anapokuona na furahi, pua kwamba asisikie harufu yote mbaya toka kwako wewe. Wallahi hutomsikia mwanaume huyu akidai talaka, hutomsikia mwanaume huyu ama mume huyu akidai talaka. Kwa hiyo katika haya mambo saba, leo tumeenda kuangalia manne. Insha Allah Mwenyezi Mungu akipenda Subhanahu wa Ta'ala, kipindi kijacho tutaangalia mambo matatu ambayo yaliyobakia ni yapi na yapi. Lakini ndugu yangu mwanamama, ndoa nyingi zinaharibika kwa sababu watu kwamba wanaishi katika mazingira ambayo sio yale mazingira ya kiungwana ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuwezesha. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.